Fresh Code.
Yeah, man, it's a Friday. Tunakutana kupitia pindimoko la kijanja hapa tena tunazungumzia Fresh Code. Hii ni sehemu moko chimbo moko tu ambayo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii iwe kibongo, lakini pia tuna bang up kule Unyamwezini. Kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii? Yo man, kupitia Fresh Code tunakusogezea zile story kwa uhakika zaidi. E bana, leo kupitia zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kibongo, ame step in hapa RAYVANNY V Vanny Boy Chui, CEO wa Next Level Music. Yo man, kitu gani ambacho kinamhusu mshikaji? Kwa sababu ni mshikaji ambaye amekuwa akitrend sana kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu tunafahamu since day one RAYVANNY V Vanny Boy baada ya kutoka WCB Wasafi bwana, kamera zimekuwa zikimfuata kutaka kujua mipango ya RAYVANNY nje ya WCB Wasafi ipo vipi. E bana, story kubwa ambayo inamhusu RAYVANNY V Vanny Boy mpaka tukamua tupite nayo kupitia Fresh Code ni kuhusiana na msanii RAYVANNY akasirishwa na shabiki aliyehusisha mistari ya wimbo yake ya Tusipangiane ambayo ameweza kushirikishwa na G NAKO WARAWARA, kwamba umeenda yani ile mistari ambayo RAYVANNY V Vanny Boy ameweza kupita nao kupitia ngoma ile pale bwana, ameweza kumpelekea ex wake, tunamzungumzia Paula. So man, design kama RAYVANNY ameweza kukasirishwa na ile comment ya shabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram, jamaa akaamua kumjibu. RAYVANNY aliweka video kama promotion ya wimbo wao ambao ameweza kushirikishwa na G NAKO WARAWARA, ambapo shabiki Moko aliandika kwenye comment, mbona Paula ana habari na wewe? Yo man, design kama yule shabiki akaweza kushout out na kumwandikia RAYVANNY V Vanny Boy, bana, mbona kama Paula ana habari na wewe, design kama wewe unamshobokea till day one kupitia mistari ya ngoma zako. E bana, Mnyamwenga RAYVANNY baada ya kuweza kukutana na comment kama hiyo hapo bwana, kuweza kukaa kimya, akamjibu yule shabiki na kumwandikia kwamba shut the fuck up, I'm doing my music for my people, I'm making it for my fans, na sina vita na mwanamke yote duniani, tusipangiane. Yo man, design kama RAYVANNY ameweza kumjibu, ameweza kumwekea tusi fulani hivi la Kiingereza, then akamnyosha maelezo kwamba anafanya mziki wake kwa ajili ya watu wake, lakini pia anatoa hit song kwa ajili ya mashabiki zake ambao wanamfuatilia, na kwamba ana vita na demu yoyote yule ambaye anapatikana kupitia dunia yoyote ile ambayo unaifahamu. Yo man, design kama ndio story ya kwanza ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Vanny Boy Chui ameamua kumjibu shabiki ambaye ameweza kuweka comment na kuhusisha mistari yake kwamba ilikuwa na lengo la kumlenga Paula ambaye alikuwa ni ex baby mama wa RAYVANNY V Vanny Boy. Yo, we back again na story ya pili kupitia Fresh Code. Kitu gani ambacho kina bang up? Baki na sisi kupitia Wanaharakati TV.
Fresh Code.
Yeah, man, back again kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV, ili pindi boko la kijanja ambalo linafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Na story ya pili tunaye Nay True Boy, yo, moja kati ya mshikaji ambaye anafanya vizuri kabisa. Tunafahamu last aliweza kutubless up na album, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye ana upepo mzuri kabisa kupitia game la Bongo Flava. Lakini wengi tunamfahamu Nay kupitia upande wa zile ngoma ambazo za kiharakati, ngoma fulani hivi ambazo zinapinga siasa ama pia zinanyoosha maelezo kupitia upande wa siasa. Hasa kuna watu wakaanza kushout out na kuhisi kwamba mshikaji huu anaonekana kabisa timetable yake ni kutaka kuingia kupitia upande wa siasa. Sasa Nay amenyoosha maelezo kuhusu uwezekano wa kumuona msanii huyo katika upande wa siasa siku za hivi karibuni. Kwenye mazungumzo na Planet Bongo ya East Africa Radio, Nay amesema kuwa afikirii kuingia kwenye siasa kabisa kwa sababu atashindwa kuwawakilisha wananchi vizuri zaidi kama ambavyo anawakilisha sasa kupitia music. Yo man, kama ulikuwa unafikiri kwamba day one utamuona Nay wa Mitego kupitia uwanja wa siasa ama kiringe cha siasa kama vile Mwana FA tunavyomtazama for this time, lakini pia Babu Tale, yo man, design kama umeenda wrong kabisa, kwa sababu Nay afikirii kuingia katika upande wa siasa kwa sababu anahisi kabisa yeye ile siasa ambayo anaifikisha kupitia upande wa muziki wake bwana, ndio siasa ambayo inakubalika na wananchi, lakini pia inawafikia wananchi kwa ukubwa zaidi. Yo man, that's it for today kwa zile ambazo zina bang up kibongo, ibaki again na ile story international, kitu gani ambacho kinafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Yo, hii hapa inaitwa Fresh Code.
Fresh Code.
Yeah, we back again na ile story ambayo inafanya vizuri kabisa international, I see me international. Na leo kupitia zile ambazo zina bang up international, Tunaye mwimbaji nyota muziki toka nchini Nigeria, Tems, anatajwa kuwa ni kati ya waandishi walioshiriki kuandika mashairi ya wimbo mpya wa Rihanna uitwao Lift Me Up ulioachiwa siku ya Ijumaa na kutumika katika soundtrack ya filamu ya Black Panther season namba 2 Wakanda Forever itakayotoka Novemba 11 mwaka huu. Tems ambaye ni mshindi wa tuzo ya BET mwaka 2022 anatajwa kuandika Lift Me Up akisaidiana na Rihanna, mkurugenzi wa filamu Ryan Coogler na Ludwig Göransson, mtunzi wa Uswidi na mtayarishaji wa rekodi ya Black Panther Wakanda Forever. Fahamu wimbo wa Lift Me Up ni wimbo wa kutoa heshima kwa maisha na urithi ulioishi. Fahamu wimbo Lift Me Up ni wimbo wa kutoa heshima kwa maisha lakini pia urithi alioishi marehemu Chadwick Boseman ambaye aliigiza kama mfalme T'Challa katika filamu ya Black Panther Wakanda Forever. Sehemu ya kwanza, Boseman alifariki dunia mwezi Agasti mwaka 2020. Yo, Tems kushiriki katika uandishi wa wimbo huu wa Rihanna unaifanya kuwa ni kazi ya pili kubwa ya utunzi kuwahi kufanywa mwaka huu baada ya kushiriki katika uandishi wa wimbo wa Move aliomwandikia Beyonce na kutambulika kama mmoja wa waandishi katika albamu yake. Tems kushiriki katika uandishi wa wimbo huu wa Rihanna unaifanya kuwa ni kazi ya pili kubwa ya utunzi kuwahi kuifanya mwaka huu baada ya kushiriki katika uandishi wa wimbo wa Move aliyomwandikia Beyonce na kutambulika kama mmoja wa waandishi katika albamu yake itwayo Renaissance iliyotoka Julai 22, 2022. Yo man, design kama Tems, msanii kutoka kule nchini Nigeria, tunafahamu kwamba anakuwa na mapokezi makubwa sana till day one. Tunafahamu Tems aliweza kufanya mabalaa makubwa kupitia ngoma ya Essence ambayo aliweza kushirikishwa na Mnyamwenga Wizkid Starboy Ozo kutokea nchini Nigeria. Yo man, kupata nafasi kuweza kuandika mashairi ambayo Rihanna Bad Girl atakuja kupita nao kupitia ngoma yake ni moja kati ya step kubwa sana. Tukiwa tunafunga Fresh Code, tunakuwa tuna ile story miausho. Tunafahamu kwamba jana Mbosso ameweza kutubless up na EP ambayo inakwenda kwa jina moko tu la Kani. Yo man, magoma kibao ambayo ameweza kudropping, lakini pia moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kabisa, lakini pia imekuwa ngoma yangu pendwa ni ya Taniua. Hiyo moja kati ya ngoma kali sana ambayo ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz. Kwa upande wako ambao unatazama kupitia Fresh Code kwa EP ambayo Mbosso Khan ameweza kutubless up, ngoma gani ambayo unahisi kwamba Mnyamwenga ameweza kuua kinoma noma? Drop your comment zetu, tunakuja kusoma zile ambazo umeweza kudrop kupitia mitandao ya kijamii. Yo man, until next time we signing out. Nyuma kamera Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima. Mimi naitwa Jackson Jambele, kuuliza nani ambaye ana speak louder? Busy money, busy money. Yo, we signing out.